Mimi ndo naenda hivyo.
Kanitunzie kule, kuna wanaume hawali chips huko.
Hayo yako tu. Sawa.
Kawasalimie na wakwe.
Yaani wewe kila siku wasalimiwa, salimiwa, salimiwa. Wewe kwenda kule uwezi?
Tutaenda likizo ijayo.
Naondoka. Sasa sijafika hata stendi huko. Napigwa simu, oya baba kaita mwingine huku stendi.
Usije ukasikiliza marafiki zako wale mashakunako, watakuponza.
Nalipa hela kwa ajili ya hiyo. Napewa taarifa details zote ninazo, una mkasa ngapi, unaishi vipi hivi na hivi. Kuna watu kabisa nimeweka special kwa kazi.
Kawasalimie, usije ukaharibu mudi ya safari bure, ukaitia nuksi.
Ndo naenda hivyo, ndo nakwambia hapa na siongei sana. Siongei sana, unanijua.
Nenda basi, usije ukaharibu mudi ya safari.
Sawa.
Mwanamke kurumbembe analipa watu ili wanilinde mimi. Ah, wataweza wapi? Wataweza wapi? Ah.
Ukimwi gonjwa hata nini nani hasiyejua kati tafakari vinini vinachangia kuna ajenda ya asili dogo wangu.
Shikamoo. Za hapa nyumbani?
Hapa salama. Tena mguu mzuri mwanangu umekuja nao.
Kwa nini baba?
Babako mimi bado kijana. Nimetafuta mwenza.
Baba umeoa?
Nao mwanamke. Tena umefanana naye.
Kweli? Yupo wapi?
Yupo hapa, kaenda sokoni mara moja. Niambie kwanza mambo ya biashara inakuwaje?
Na biashara inaendelea vizuri, hapo changamoto zipo lakini biashara ipo vizuri sana.
Ila mwanangu, sawa kazi unafanya, lakini mwanangu kwa makini. Sasa hivi hauni wapi pilika pilika sasa, sio unakuja huko tena kitumbo tena amekujaza unakuja tena baba nile mimba.
Najua baba, ndio maana nimetoka nimeenda kutafuta biashara zangu kaa vizuri, nikipata mwenzangu nitamleta.
Peleka mzigo ndani basi. Alafu uje tuje kuongea.
Ah, sawa baba, mimi nipo ndani.
Nadhani Dina ushamuona eh?
Umemuona?
Na nishakutambulisha vizuri tu. Na amekuelewa. Lakini sasa mke wangu Dina ni mtu mzima. Sawa eh? Alafu kizingatia na wewe pia una mtoto mtu mzima. Sasa kwa nini usimwambie mwanao ili aje niwakutanishe watoto wajuane, wasije wakakutana huko tena kabibishana mimba ikawa tena balaa mtu na kaka yake.
Haya.
Haya, niambie wewe utamleta lini?
Mimi subiria nitaongea naye. Maana unajua yule naye na mishe zake.
Ongea naye kwa sababu haya maisha leo na kesho tena nakutana na kwa wapenzi. Kwa hiyo mtoto asiondoke mpaka akutanishwe na mwenzie, si ndio hivyo?
Mbona sasa unanishikashika tu kumaliza umalize.
Ah, wewe nywele yenyewe umesuka tangia juzi nanuka hiyo.
Wewe ushaanza basi, kama huwezi kuninini niache.
Sasa sikwambie na wewe bwana. Kwani sauni shilingi ngapi kuosha? Na siku kujela
Hela yenyewe unaweza kutoa sasa, unaweza?
Mimi wewe nimekuweka ndani nakula nini nishindwe kutoa nywele?
Hizo za kusuka tu hujanipa hela. Unajua nimepata hapo. Umekuja umenikuta ndio nimesuka. Ujue hela nimepewa na nani wala nini?
Kwa umedanga.
Hiyo sio kazi yako, nimedanga, nimedanguliwa, najua mimi.
Tavitumbua vichunusi kwa ulimi.
Ah.
Ah, nini? Ah, nini?
Wewe vipi?
Wewe vipi? Afadhali nimekuona umerudi, si ndio? Umejirudisha mwenyewe. Ulikimbia miaka yote, sasa hivi ndio umerudi, umejua nimekusahau, si ndio? Na kukumbuka vizuri. Sogea.
Hebu niache. Niache bwana, kushike.
Njoo hapa.
Niache.
Nisikushike nini? Sogea, nimekuambia.
Niache. Wewe dada vipi kwani?
Sogea hapa.
Wewe vipi?
Wewe dada vipi?
Shida yako shida yako nini?
Wewe umesahau ulichokifanya? Nakuuliza umesahau ulichokifanya?
Hebu niache bwana, niache.
Umesahau?
Tulia. Ye vipi?
Na sogea huko.
Tulia.
Sogea huko.
Tulieni. Shida nini? Mbona mnagombana gombana?
Shida nini? Muulize, anajua kila kitu.
Akili imenisimamisha hapa inataka kunipiga kunja kunja.
Wewe.
Mbona siwaelewi?
Mimi sina akili, wewe ndio una akili.
Una akili wewe, muone.
Hem tulieni kwanza, hem tulieni kwanza, hem tulieni. Mbona kuna papala? Hem tulia. Tulia kwanza, tulia.
Na sogea
Mnagombania nini kwanza?
Kakaangu, nimetoka kisimani kuchota maji. Nimekutana na huyu mdada akanisukumia ndoo yangu kaivunja hapa. Mimi simjui, akaanza kunipa
Unijui, si ndio?
Sasa wewe mtu akujui, kwa nini mnagombana gombana?
Wewe.
Yaani hapo unagombana gombana.
Wewe usiingilie kitu, yaani ananifahamu, anajifanya kama anikumbuki, anajifanya amenisahau.
Unasema kujui
Sasa kama unijui, sogea hapa nikuonyeshe kama unielewi.
Mimi simuelewi, ndio wengine
Mimi na yeye nani mwendawazimu?
Wewe mnafahamiana na
Na usiingilie kwa sio. Anajua kila kitu, yaani anajua, anajifanya anikumbuki, anajitoa kama unaniheshimu
Nakuheshimu sana.
Kwanza, mbona unakuwa Wewe mwanamke wewe.
Sogea na wewe. Wewe unajua alichonifanyia, wewe unajua alichonifanyia.
Akufanyia nini?
Muulize, anajua yeye, anajua.
Watu wachafu kama wewe muone.
Wewe si msafi.
Sikiliza, Sikiliza.
Wewe msafi.
Mimi wewe.
Sikiliza, subiri dada yangu, subiri kwanza. Ah, wewe unamdai nini huyu? Mpaka mnagombana kama hivi?
Amekosa hela kwa mwanaume wake huyo. Mpaka
Mimi nimekosa hela, si ndio? Nimekosa hela.
Ndio.
Shida ni nini?
Sogea.
Ni shida nini? Kwa sababu mnagombana toka njiani bila kisa chochote, naona tu mnagombana gombana, mnamwagana hadi maji kwa nini?
Mimi nimekosa hela.
Utanifanya nini? Unaweza kwa lolote, si maisha si hela.
Em tulieni kwanza. Wewe sema unamdai au inakuwaje?
Mimi nimekosa hela. Ulichokifanya yaani ukumbuki.
Useme nimefanya nini?
Unajua.
Kwa nini Mimi ninavyohisi Sikiliza, nyinyi mtakuwa mnagombania mabwana, sio bure, kwa sababu nyinyi hamwezi mkakutana tu barabarani hapa mnagombana gombana kama hivyo.
Kama hujui, kama hujui subiri nikuoneshe. Wewe nashukuru Mungu umerudi. Sasa nitakuonesha.
Halo. Kwema vipi? Marhaba mwanangu, ujambo? Sasa nilikuwa nakwambia uje huku nyumbani. Maana tangia nimehama mwanangu atakuja kuniona. Uje mwanangu, nakusubiria. Si wajua tena mama yako. Haya baba. Sawa. Haya. Fadhali. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Ah, sawa. Babako yupo?
Hayo.
Steve. Vipi bwana? Ndio ndugu yangu. Kama kaa, sasa wewe sikiza kitu. Maana kile chumba cha mwisho nataka ukisafishe, leo kuna ugeni.
Ah, sawa.
Sawa, kuna ndugu yako anakuja.
Sawa.
Haya mambo kwa ngaza na uvivu wako sitaki.
Sawa.